Sababu ya wakati huu mbele yako Mungu wa majeshi, wako watumishi wako ambao umewaita katika huduma tano chini ya mtumishi wako Nabii namba 7. Na sasa Mungu wa majeshi, ni wakati mwafaka. Ninamweka mtumishi wako mkononi mwako atakayeongoza zoezi hili, akisaidia maaskofu walioko mahali hapa. Mungu wa majeshi, ukamtumie Mungu sawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu kila hatua ya tendo hili, Mungu wa majeshi, neema yako na utukufu wako, uweza wako, Roho wako Mtakatifu atakwenda kudhihirisha kwa sababu ya watumishi wako ambao Mungu wa majeshi leo wanakwenda kuingia shambani mwako. Ukambariki mtumishi wako wakati wanakwenda kutumika kwa ajili ya tendo hili, na ukatabariki nasi tulioko mahali hapo kusaidiana naye katika jina la Yesu Kristo. Endelea kulibariki kanisa la KOG, Bwana wa Bwana, na ukabariki mtumishi wako amempa maana makubwa kwa sababu ya ufalme wako. Kwa Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa zoezi hili naomba tutaanza kule, tutakwenda hivi. Tafadhali askofu, naomba uanze kwa mtu wa mwanzo pale, ana kitu mkononi, utapokea, utamweka. Tulivyo hesabu ya sisi.
Tukio hili linaongozwa na andiko hili kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 18. Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote na wana wa Israeli wapate kutii. Tuendelee kuimba wimbo Bwana uliyeuita watumishi wako. Tuanze. Bwana Bwana uliye waita takatifu wako wawe mitume watu kisha kundi lako wanyonge.
Naomba usiende mahali baada ya kuyamaliza zoezi la kubarikiwa.
Mwanzo wa mambo mapya kuanzia leo. Barikiwe sana sana sana. Hongera sana. Wow. Wow.
Naomba wapiga picha sasa kutupishe, muda unaendelea sasa.
Mungu akapate kufanya mabadiliko mengi kidogo kwa kupitia kitendo hiki. Amen. Haleluya. Haleluya. Barikiwe sana mpendwa. Mungu akapate kufanya vitu ambavyo haviwezekani viwezekane.
Basi
Wabarikiwa tafadhali, tafadhali tuendelee na zoezi lingine.
kwa ajili ya ratiba, bado tuna mambo mengi tafadhali, bado tuna mambo mengi.
Naomba tafadhali